Yeah. Sawa, si mambo ya kubembelezana. Kama umeamua kuingia kwenye hii ndoa, njoo, we come we stay. Juu sasa tukiangalia sisi huanga hatuoani, hatuoi. Huanga sisi tunachukua bure. So kama unataka kuchukuliwa bure, njoo. Hii mambo ya kuniitisha itisha pesa, mi niko na loan kwenye bank. So nitoe hiyo pesa yote nitatoa wapi? Ha? 50,000. Hasa mahari yako haiwezi fika 50,000. Haiwezi fika. Mi mwenyewe hiyo nilikopa 20,000 na bado nadaiwa. Hasa hiyo 50,000 hizo suje njoo kae huko. Sasa utakuwa unakwani mnajenga ghorofa kwenu? Kwenu nasema mnajenga ghorofa. Sawa, kama unaniita babe maneno mazuri mazuri, why should I remove all that money? Nitoe shilingi 50,000, nitoe niwapatie nyinyi, halafu uje kule kwangu hizi hasara zote. Tena ukikua huku utakuwa na pia wewe kila kitu. Sasa utakuwa umenifilisi. Nyumba yenyewe si unaona ni hiyo hiyo nyumba ya kurent. So ukikuja huku utakuwa maisha ya gani? Hiyo pesa yote tunatupa kwa wazazi. So fikirie kiasi hiyo pesa tuchukue huko kwa wazazi wako tulete hapa tufanye maendeleo. Eh? Sawa, if you love me baby, I love you too, but look about this thing. Yeah. Sawa, mimi nakupenda tu but angalie maneno, sitaki tuje tukorogane. 50,000 huko mkono mnajenga ghorofa. Si uliona ile nyumba yetu pale, nyumba yetu yenyewe haina ya manyasi. Sasa unataka kuja tukae kwa nyasi? Kama hutaki basi hiyo shilingi angal look away that hiyo pesa inaweza kurudi huko kwenu ukakuja huku kwetu anze huku. Tu invest huku na wewe, so ikipotea huko wewe unajua tayari umepotea unabaki huku, sawa? Eh. Ah. Sawa sawa, nitakuja hapo by kesho, nitakuja huko. So hiyo pesa uje huku, uje come we stay. We come we stay is the best. Juu sasa sijui tabia zako, wewe umekaa huko, mimi nimekaa huku, tutajua vipi? Come we stay tuangalie tabia zangu, kama mimi niko sawa, kama na wako usiku ama naruka, unajua ama vipi? Sawa, bye basi. Two, love you too. Sawa, love you too baby.